Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala kadha ambayo yanajitokeza katika maeneo mbalimbali ya bara la Afrika. Ni kipindi ambacho kinawahusisha wataalamu kutoka katika nyanja mbalimbali, na leo kuna jopo zima la wataalamu ama wanasiasa ambao tunajadili swala zima la siasa za upinzani Afrika. Nchini Kenya kwa sasa kujaonekana kuwa na upinzani thabiti, na ndio sababu kuna kundi maalum ambalo limejitokeza. Watajitambulisha alafu waeleze ni kwa nini wanasukuma ajenda hiyo ikuwepo, kwa sababu wanaona kwamba upinzani uko Kenya na vile vile Tanzania. Tutakuwa na Bwana Sosopit ambaye ni mwanachama halisi wa Chadema na kiongozi wa vijana wa kitaifa wa chama cha Chadema. Hali namna gani? Habari za Dar es Salaam?
Dar es Salaam hatujambo, jambo Kenya.
Asante sana, tutarudi kwako kuzungumza swala hili la siasa za upinzani, na tunaanza na studio za Nairobi, na nitawacha wageni wajitambulishe, manake ni watu wazito wazito sana. Tuanzie hapa ama pale? Haya, huyo ndio mkongwe wa siasa.
Mimi naitwa Danson Mungatana.
Naam.
Nilihudumu kama mbunge wa Garseni miaka iliyopita.
Naam.
Kwa sasa ni mhariri wa chuo kikuu, nafundisha sheria na pia ninafanya kwa hii kazi sasa tunafanya harakati za LOPO ama Lobby for Opposition.
Naam. Naam. Asante sana. Umesahau kusema kuna Wakenya wanakujua kama Mlamamba. Lakini hilo ni baadaye. Naam.
Mimi naitwa Kevin Kwere, mimi ni mwanabiashara hapa Nairobi na mimi ni kiongozi wa vijana kule Kisumu.
Naam.
Na sasa saa hii tunashirikiana kwenye hii LOPO ili tupate venye tunaweza weka upinzani au usikue ni kitu yenye iko.
Ile upinzani huko Kenya pengine ni hafifu. Balozi, vipi?
Salama sana.
Balozi, unakuwa na diplomasia nyingi, lakini naona umo kwenye siasa. Hali namna gani?
Asante sana Bwana Nabiswa. Mimi naitwa Balozi Isaac Njenga.
Naam.
Nimekuwa nikiwakilisha taifa letu la Kenya katika nchi ya Namibia na nimerejea hivi majuzi, na pia nimejiunga na wenzangu na wengine ambao hawako kwenye studio katika harakati hizi za kuwahimiza Wakenya tuwe na mjadala wa kitaifa kujadili masuala ya nafasi ya kiongozi wa upinzani iwepo katika katiba yetu.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. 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 Tuanzie kwa Bwana Mungatana kwa haraka haraka, sehemu ya utangulizi.
Naam.
Kwa nini hili kundi kwa wakati huu? Manake kuna kiongozi wa walio wachache bungeni ndio anaonekana kama ni mkuu wa upinzani. Mbona
Paul, ukweli ni kwamba
naam.
yule kiongozi wa wachache bungeni sio kiongozi wa upinzani. Kiongozi wa upinzani ni yule anayekuja wa pili kutoka yule ambaye ameshinda kura.
Ndio.
Sasa katika harakati ambazo tulifanya wakati tulikuwa tunatengeneza hii katiba, wale walioenda kutengeneza katiba walikaa wakaunda, kila mtu akifikiria yeye ndio enda kushinda serikali.
Naam. Ndio.
Hawakufikiria kwamba pengine mimi nitakuwa wa pili. Je, nikiwa wa pili nitakuwa na kazi gani ambayo nafanya kushurutisha hii serikali? Kwa hivyo wote walijipangia kwamba tutakuwa na rais, atakuwa na mamlaka gani, atafanyaje, atavunja bunge, atavunja bunge, atafanya, lakini hawakuzungumzia swala, je, mimi nikiwa namba mbili nitafanya kazi gani?
Naam.
Sasa shida imekuwa ya kwamba viongozi hawa muhimu wanapotea. Ha? Mtu amepigania ugavana, amemaliza kazi ya siasa. Sasa kazi ya kumwangalia yule mwenzake hana, anaambiwa rudi uliko ulikotoka. Kuna MCA ambaye atachaguliwa kuwa leader of minority hapa, ndio atachunga governor. Hiyo haiko. Wewe umepigania, rais amekushinda na kura pengine 100,000, 200,000. Unaambiwa hauna kazi tena, rudi kule ulikotoka. Yule mwingine alisimama ubunge sijui wapi, tutamchagua we kiongozi wa upinzani hapa bungeni, leader of minority. Haipo, haiwezekani. Sasa sisi tunasema kuna nafasi Ya sisi kuiangalia tena hii katiba.
Naam.
Tuseme huyu mwenzetu ambaye amekuwa namba 2 atatusaidiaje sisi kama Wakenya kutoa maoni mbadala ya ile ambayo rais na magavana wanazungumzia.
Na sadfa kubwa ni kwamba ulikuwa pia katika ule mchakato wa katiba wakati huo.
Na nakwambia Paul, kama wengine sisi hatukuwako, hata hiyo leader of minority haingekuwako.
Haya, ametambua vitu hapa. Unasemaje biashara na inaingia naingianaje pia na siasa?
Unajua sasa mimi kama kiongozi ya kijana pia kule kwetu kule Kisumu, kwanza tunashukuru rais sana kwa kuleta hii kushikana na mwenzake, manake tumepata peace.
Naam. Naam.
Unajua mpaka saa hii kama kukuwa na hii mambo ya handshake, sisi saa hii tungekuwa tumepotea. Wanabiashara tulikuwa tumepoteza sana.
Naam.
And that's why tulizingatia hii swala, tukasema hii mambo ya handshake isiwe tu leo peke yake. Iwe hata kama hii imeisha, ule mwenye atakuja, ule atakuwa namba pili, automatically atakuwa ako na ofisi na itakuwa ina embrace peace, na wanabiashara sisi tutafaidika, manake kama kuna peace, biashara ipo.
Naam. Balozi, unasemaje Namibia umekuwa huko kwa miaka 5. Hali iko vipi kwa haya mambo ya upinzani na serikali?
Mfumo wa kisiasa wa Namibia na Kenya ni tofauti kidogo. Manake Namibia hata wale mawaziri ambao wanateuliwa na rais wametoka katika bunge.
Ndio. Naam.
Ingawa rais mwenyewe si atoki kwenye bunge, lakini mawaziri wanatoka katika bunge, wako katika serikalini. Vile vile kuna kiongozi ambaye ni kiongozi wa upinzani, naye anakuwa ni kiongozi ambaye amegombea urais na pia anakiongoza chama ambacho kimekuja namba 2 katika uchaguzi ule wa rais, ndiye anakuwa kiongozi wa upinzani.
Ndio.
Lakini mambo na pia wale wanatumia system tofauti, ingawa wana kura ya kupigwa na watu moja kwa moja kupigia rais, wabunge wanachaguliwa kupitia ile ambayo tunaiita party list. Kwa hivyo inakuwa ni tofauti kidogo.
Naam.
Lakini hata ingawaje ni tofauti, ile nafasi ambayo ni ya kiongozi wa upinzani ipo na inatambulika kisheria.
Naam. Ndio.
Lakini hapa nyumbani Kenya, vile wenzangu wamesema, tumejua kwamba tangu tulipobadilisha katiba yetu tumekuwa na matatizo kadha wa kadha. Niwarudishe wa Kenya nyuma kabla hatujabadilisha katiba. Mwaka wa 2007 tulipokuwa na kinyang'anyiro cha urais na kukawa kuna utatanishi, manake haikujulikana wazi ya kwamba nani kiongozi mgani alikuwa amepata umaarufu zaidi ama akashinda na kura nyingi, manake tofauti za kura zilikuwa kidogo.
Naam.
Tulikuwa na matatizo, tukawa na fujo na vita. Basi kukaja watu kutoka nje wakasuluhisha na wakawalazimu wale viongozi wawili, Mheshimiwa Rais Kibaki na Mheshimiwa Raila, kusalimiana, kukawa na handshake pale.
Raila Odinga.
Tukija mwaka na tukija sasa mwaka wa 2017 kukawa namba 2 pia vile vile hakuridhika na matokeo ya uchaguzi, wakafanya handshake kutokana na hisia ama roho nzuri ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, akampa mwenzake mkono, wakafanya handshake.
Na kuna handshake nyingine saizi. Naam. Naam. Naam.
Kukawa na utulivu katika nchi.
Ndio.
Jambo ambalo tunasema jambo hili kwa nini sisi tusilifanye kama Wakenya, tushinikize ya kwamba liingizwe katika katiba, liwe ni institution ambaye kwamba haitajalisha rais anayekuja ni mgani ama kiongozi mwenye atakuwa namba 2 ni gani, kutakuweko na kuhalalishwa kwa lile jambo la handshake ya kwamba yule namba 2 kama vile wenzangu wamesema, atajua ya kwamba sio lazima aende akaapishwe kienyeji pale Uhuru Park ama kama kiongozi wa rais wa raia, ataapishwa rasmi kama kiongozi wa upinzani, na kisha baadaye mbele ya wananchi wa Kenya ale kiapo chake cha kuwa yeye atakuwa mwaminifu kwa katiba na wananchi wa Kenya, na basi wafanye handshake ambayo itakuwa rasmi kulingana na sheria ilivyowekwa.
Naam. Naam, asante sana. Wacha tuone jirani zetu Tanzania wanasemaje kuhusiana na swala hilo. Bwana Patrick Freeman Mbowe ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani nchini Tanzania. Je, hiyo nafasi inatambulika kikatiba na ina uzito gani kwa maana ya kushughulikia maslahi ya watu wa Tanzania?
Ni kweli Freeman Aikael Mbowe ni mwenyekiti wa Chadema, na Chadema kikiwa ni chama kikuu cha upinzani Tanzania ambacho kina wabunge kwa idadi kubwa kukaribia chama kinachoongoza. Kwa Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba sisi kama chama tunaamua kupendekeza katika wabunge ambao wamechaguliwa ni nani anaweza kuwa kiongozi rasmi wa upinzani bungeni, ambao ni jambo la kikatiba, sio kwa roho nzuri ama kwa mapenzi ya bunge ama rais aliyoko madarakani, bali ni kwa sababu ya mazingira ya sheria za nchi yetu kuruhusu na kutambua uwepo wa kiongozi wa upinzani bungeni.
Na kwa hilo hilo huyu Bwana Mbowe ama chama cha upinzani kina nguvu kwa maana ya kupitisha miswada muhimu, ama serikali inatumia wingi wa wabunge wa CCM kutekeleza ajenda yake?
Ya kuwa kiongozi wa upinzani bungeni, siasa za Tanzania ziko tofauti kidogo. Utofauti wake ni kwamba unapokuwa chama pinzani, chama tawala wanawachukulieni nyinyi kama ni wapinzani kwa tafsiri ya upinzani, lakini sio wapinzani kwa tafsiri ya kubeba role ya opposition, kwa maana oppositions wana role zake. Moja ya role kubwa ya opposition katika serikali yoyote ile ni ku provide alternative policies, alternative budgets, alternative opinions. Lakini sasa inapotokea kuna miswada fulani inakuja, wakati wote lazima itoke kwenye serikali, kwa maana waziri mwenye dhamana ya sheria atasoma kwa mujibu wa taratibu za bunge na kanuni namna ya kuwasilisha mswada. Lakini sisi hatuna uwezo wa kuandaa mswada and then tukaupeleka. Lakini namna ambayo tunaweza kupata nafasi, ukiwa na mswada binafsi unaweza kuwasilisha mswada binafsi. Sasa utakapoweza kukubaliwa na wengi, kwa maana ya kupiga kura bila kujali itikadi ya vyama, ndipo ambapo serikali inaweza kuadopt mswada huo na kuweza kufanyia marekebisho kulingana na mazingira na matakwa ambayo wao kama watawala wanaona inafaa. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo uvyama zaidi hatujawa na zile level ya siasa ambayo watu wanaweza kufikiri future ya Tanzania, bali watu wanafikiri future ya vyama vyao katika kufikiri kupata madaraka. Kwa kuna utofauti wa aina ya siasa ya Tanzania. It's very too partisan. Ni partisan sana. Ndio maana kuna mazingira ambayo kwa kweli unaweza usipate maana halisi. Sababu leo sisi tuna nchi mbili. Tuna kinachoitwa Tanzania bara na kuna nchi inaitwa Zanzibar. Tumeungana nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar, lakini baada ya kuungana, ukiangalia hata namna ambavyo muungano wetu umekuwa, ukieleza hata mtu wa chama tawala kueleze tafsiri sahihi ya muungano wa nchi mbili kuungana, lakini kinachoonekana nchi moja ipo kati ya zile mbili zilizoungana, Zanzibar. Tanganyika jina lake limekufa, ikabatizwa Tanzania bara, ambayo tuna rais tunaisema ni rais wa Tanzania kwa maana ya jamhuri, kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar. Lakini huyo huyo rais ambaye ni rais wa jamhuri kwa sasa tunaye Bwana Magufuli, hana mamlaka yoyote Zanzibar. Zanzibar wana katiba yao, Zanzibar wana namna wanaofanya siasa yao, kwa maana kuna opposition party ziko kule, ruling party ambayo iko Tanzania bara iko Zanzibar, lakini siasa inayofanyika Tanzania bara ambayo tunasema mainland ni tofauti na siasa zinazofanyika Zanzibar, kwa sababu wao wanaongozwa na katiba yao ambayo iko tofauti na katiba ambayo tunasema ya nchi kwa maana ya jamhuri. Kule wao wana katiba ambayo inaeleza namna bora ya vyama vya siasa kushiriki, namna ya kupata madaraka. Kuna katiba ambayo imefanyika marekebisho 2010, Lakini baada ya machafuko na kupoteza watu wengi kwa muda mrefu sana, ikapelekea sasa waone namna ya kuunganisha, kuondoa ile sumu ya uadui, kuondoa ile hali ya watu ambao ilikuwa imefikia stage mbaya sana.
Naam. Naam.
Kwa ninachokiona, tuna siasa mbili tofauti. Zanzibar wao chama kimoja kikishinda, kwa mfano chama kimoja kikishinda, kile kinachokuwa nafasi ya pili kinatoa mtu anaitwa makamu wa rais wa kwanza ambaye kwa uchaguzi wa 2010 tuliweza kumuona Maalim Seif kutoka CUF akiwa makamu wa rais wa kwanza, lakini pia kukawa kuna mawaziri ambao wanachaguliwa kutoka chama chao cha CUF. Kwa hiyo inakuwa ni serikali ambayo ni constitutional, sio kwa sababu ya willing ya rais, sio kwa sababu ya willing ya mtu ambaye ana nafasi kubwa katika chama tawala, bali imeweza kuandikwa na kuelezwa kikatiba.
Naam, tutarudi kwako kwa muda usiokuwa mrefu kuhusiana na swala hilo. Bwana Mungatana, toa hoja yako ambayo ulikuwa unataka kuzungumza kuhusiana na
Basi Paul, mwenzangu hapo amesema kitu cha maana sana huyo bwana Freeman.
Naam, naam.
Amesema upinzani uko na nafasi yake na uko na kazi muhimu ambayo inafanya katika serikali.
Naam. Naam.
Na sisi wa Kenya tukubali ya kwamba ikiwa leo Safaricom na Airtel wameshikana pamoja, atakayeumia nani?
Ndio.
Ni mwananchi wa kawaida, manake data bundles zitakuwa na bei kali, hii SMS itapanda juu, pesa kununua kupiga kadi itakuwa ghali zaidi.
Naam. Naam.
Na hivi sasa nakwambia upinzani na administration ambayo wakiingiana pamoja, atakayeumia ni mwananchi wa kawaida, kwa sababu policies ambazo wakikubaliana wao kule chumbani zitapitishwa bila mwananchi kuwa na nafasi ya kuzungumza.
Naam.
Na ukweli ni kwamba Bwana Paul, katika hii kanda ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, wanasiasa wa upinzani hawajapewa nafasi ya kikatiba, hawajapewa hadhi na heshima ambayo ingefaa wapewe.
Naam. Naam.
Kwa mfano, mpinzani hapa mkubwa wa Kenya wa kwanza alikuwa ni Jomo Kenyatta. Alipinga wabeberu, tukapata uhuru. Alipokuja Moi, wale wapinzani ambao walipinga serikali ya Moi walitule akina marehemu Kenneth Matiba, marehemu Martin Shikuku walituletea section 2A, yani liberation ya kwanza, na wengine akina Njehu Gatabaki, akina Orengo, hata akina Raila walikuwa huko ndani miaka hiyo.
Naam.
Lakini wapinzani hawapewi hadhi yao. Wapinzani kufungwa, kuteswa, saa ingine kudadisiwa. Manake Moi alitumia staili mbili, alitumia kukandamiza, kisha baadaye akaja akageuza style, akasema hii haifai, wacha tuwadadisi. Rais wetu huyu wa sasa hataki kukandamiza, anawadadisi. Lakini final result ni ile ile, ndugu yangu, upinzani utakandamizwa. Na upinzani ukikandamizwa, ndugu yangu, atakayeumia ni mimi na wewe, kwa sababu mwananchi wa kawaida akikosa tofauti ama alternative opinion anaumia. Nitakupa mfano masuala ya kitaifa sasa. Nakupa mfano wa swala la mahindi. Swala la mahindi ni swala la kitaifa ambalo lingezungumzwa na mkubwa wa upinzani kwa nguvu kama tungekuwa tumempa nafasi yake. Unaona, ako na upinzani house.
Naam.
Hii ndio lopo tunazungumza, ako na upinzani house. Anazungumzia masuala ya ki national importance, ya kitaifa.
Kitaifa. Naam, naam.
Sasa swala hilo la mahindi amezungumzia Mheshimiwa Keter, amezungumzia Mheshimiwa Tiren, Silas Tiren, mheshimiwa wetu huyu Kutuny. Lakini angalia walivyosema watu, wasaliti hao, wasaliti hao.
Alafu ile swala badala ya kuzungumziwa kwamba hii bei mliopitisha kwa cabinet ya 2300 haifai, linageuzwa sasa na hawa wanaitwa ni wasaliti.
Naam.
And you see, sababu ni kwa sababu ya kwamba wamechukulia jambo ambalo lingefaa kuwa linazungumziwa na mkubwa wa upinzani. Mkubwa huyu wa upinzani ameenda pande ile ingine. Leo hii Paul, nakwambia Wakenya wamekosa sauti ingine, wakaenda wakaanza kuandika kwa Twitter. Mimi siko Twitter wala Facebook, sijui mambo haya, sijui bana, bado najifundisha, lakini ninasikia huko, maanake mimi husoma gazeti kila siku, wasema tafadhali bwana, kuna hii swala, kuna mzee mmoja miaka 91 amechaguliwa.
Kwa nini? Na wewe bado kijana. Naam. Naam.
Rais kasema hapana, nyinyi vijana matapeli nini nini. Sasa wananchi hawana mtu mwingine wa kuwazungumzia, watu wa habari wakakimbia kwa kiongozi wa upinzani.
Naam.
Alipofika na yeye asema hapana, vijana kuna watu wako na experience, wacha na wao wafanye kazi. Jameni, hii Kenya ikiwa itakuwa hakuna sauti tofauti yetu itakuwa ni tofauti gani na nchi zingine? Sisi ndio twasema lobby for opposition, LOPO.
Naam.
Tunataka wananchi tuwe na sauti moja. Ikiwa tutafanya mabadilisho ya kikatiba, sasa tunataka tuhakikishe yule atakayekuwa wa pili awe na nafasi pale bungeni na yuwazungumza.
Naam.
Tuko na 12 nominated MPs, wawili wanaweza kupunguzwa. Huyu namba 2 akae pale pamoja na running mate wake. Kukiwa swala muhimu la kitaifa, wawe wanatuzungumzia. Jameni, hii Kenya hatutaki kweli, handshake imetusaidia, lakini kuna pande hii na pande hii itatusaidia kupunguza, lakini kwenda mbele, let us entrench this position. Tukifanya hivyo, sisi wa Kenya sote tutafaidi. Ndio maoni ambayo tunataka kusukuma hii mambo ya kwamba ati sasa sikiza mazungumzo ya hawa wakikaa ndani, wakikaa huko ndani, let us have inclusive democracy. Inclusive democracy nini? Nabiswa wewe chukua hii, Jenga chukua hii, Ochieng chukua hii, Mungatana chukua hii, alafu tunyamaze. Unaona?
Naam.
Sasa yule kiongozi wa upinzani hajaangaliwa. Manake hivyo ndivyo alivyofanya Mwai Kibaki. Shida ikarudi pale pale kwa sababu namba 2 hakuangaliwa. Na hatuwezi kutengeza serikali kama ya Zanzibar. Sisi hatuko namna hiyo, ati sote tuko pale, hapana. Sisi tunataka mtu ama viongozi ambao watakuwa na alternative opinion to every issue. Let the minority have their say, let the majority have their way. Lakini tuwe na hiyo, ndio Kenya. This is what makes this country tick.
Unasemaje wewe unawakilisha wafanyabiashara na wananchi kwa jumla. Unafikiria wananchi wa Kenya wamejua umuhimu wa chama cha upinzani ama vyama vya upinzani?
Wananchi wamejua umuhimu, lakini sasa shida iko sasa saa hii venye mheshimiwa amesema, kiongozi wa upinzani, handshake kweli venye nisema hapo mbele awali imesaidia sana kwa sababu ya peace. Lakini sasa tunaangalia wewe kama for example, wewe kama waziri uko pale kwenye ofisi yako, alafu umeambiwa we enda ufanye hivi ama uweke huyu kazi, na we mwenyewe unaona hii swala kweli haisaidii. Sasa hauna pale ya kukimbilia, manake wewe unajua we mdogo umechaguliwa, lakini tungekuwa na upinzani na tuko na mkubwa wa upinzani, unaweza hata kimbia kwake umwambie bana, mimi hii kitu nimeletewa, mambo nifanye hivi, lakini huyu jamaa haja qualify kupata nini hiyo position. Sasa unapata huyu kiongozi wa upinzani anaitoa nje na hiyo swala inafanya nini, inashughulikiwa.
Okay.
Lakini sasa venye mambo iko saa hii ni side, ni serikali ndio inashinda kila kitu. Ikiamua leo watu hakuna kutembea, hakuna ule mtu atakuja kusimamia. Manake wale watu wenye wako kwa minority leader pia saa hii ni kama wako kwenye serikali. Sasa ile imebaki tu ni nyumba tu ya minority leader na jina. Hakuna ile mtu anafanya nini, anafanya oversight. Kwa sababu wale watu wenye wanataka kufanya oversight juu ya tuseme serikali ni watu wenye wako na nini za chini, wako na ranki ya chini.
Naam.
So anataka kuongea lakini anaogopa.
Lakini sasa hii kama unapata rais na ule running, ule mtu mwenye alikuja wa pili, yeye wako ni kama wako kiwango moja. Maanake ule jamaa pia ako na watu, ako na wafuasi wengi. Alafu tena Paul, unafanya after election unapata wewe kama umekuwa number 2, unaambiwa wewe sasa rais anachukua kila kitu, wewe enda nyumbani ukae na hao mafans wako, nyinyi mtulie, mungoje mkuje tena after 5 years, na wewe uko na watu more than milioni mingi, jamaa amekushinda na watu 100,000 peke yake.
Na unasemaje kuhusiana na hilo swala? Lakini pia nataka kujua huyu kiongozi wa upinzani anatakiwa kuwa na sifa gani, kwa sababu pia anaweza chukuliwa tu alafu aletwe hapo, lakini awe na sifa gani?
Hilo ni swali nzuri Bwana Nabiswa.
Naam.
Mwanzo kabisa wacha niseme ya kwamba wananchi wa Kenya ni wananchi werevu sana, lakini pia ni wananchi wanaopenda utulivu.
Naam.
Na katika hali ya kupenda utulivu ndio ilivyoona wananchi wamejitokeza na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kufanya na Mheshimiwa Raila Odinga kwa kufanya ile handshake ambaye ilituletea utulivu ili wananchi waweze kuendelea na hali yao ya maisha kwa kawaida.
Naam. Naam.
Wafanya biashara wafanye biashara, watoto waende shuleni. Wewe utakumbuka ya kwamba tulipokuwa na shida zile ambazo zilikuweko, hizo zilikuwa ni mazingira ya kutatanisha sana. Wanafunzi saa zingine walikuwa tukiambiwa kwamba kuna maandamano yatakayofanyika na upande wa upinzani, wanafunzi hawaendi shule.
Naam.
Kwa hivyo Wakenya walikaribisha jambo hili la handshake. Lakini pia vile vile hata kama tunampongeza rais kwa kufanya hivyo, na alifanya jambo ambalo sio wengi wangedhania, na pia ni kwamba ni jambo ambalo sisi tunalienzi kwa sababu halikutoka na msukumo wa nchi za kigeni. Ilikuwa ni jambo ambalo lilitafakariwa hapa, likatengezwa hapa na wakakubaliana wale viongozi wawili ambao walikuwa waking'ang'ania kiti kile cha urais, na kukawa na utulivu.
Ndio rais. Naam.
Na hali hiyo pia imeonekana hivi majuzi wakati Mheshimiwa Rais ameenda kutembea kule Nyanza.
Naam.
Kwa hali ya kawaida hangeenda kutembea Nyanza hivyo. Kulikuwa na matatizo, maanake ile ilikuwa ni ngome ya upinzani. Na yeye amechukua ameshinda katika uchaguzi. Lakini kwa sababu ya handshake ile kukawa kuna urafiki, makaribisho yakawa ya kufana sana. Na pia Mheshimiwa Rais nimpongeze, manake alipokuwa akiongea aliongea na akasema ya kwamba kuna manufaa kama sisi wananchi kuyatafakari masuala ya katiba ambayo tuko nayo, tuone kama katiba hii ambayo inafanya rais anayeshinda uchaguzi anachukua mamlaka yote na nafasi zote na nyadhifa zote za uongozi, kama inatufaa sisi kama nchi, na kama sivyo basi tufikirie ni vipi tunavyoweza kubadilisha mambo haya.
Naam.
Na hilo ni wazo nzuri ambayo rais anaye na nia nzuri ambayo anaye. Lakini tu nirudi katika msimamo wetu, sababu fikra hizi zimeonekana na viongozi wengine vile vile, ya kwamba inclusivity inamaanisha lazima zile nafasi za executive ziongezwe. Tuwe na pengine deputy presidents wawili, tuwe na prime minister, pengine deputy prime ministers wawili. Na sisi tunasema ya kwamba jambo hili ukilifanya hautakuwa umetatua lile tatizo, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kwamba hawa viongozi ambao umewateua katika nyadhifa hizi wametoka katika chama kimoja, wako pamoja. Basi wakiamua tutaenda hivi, wataenda hivyo. Hakutakuweko na maoni mbadala ama mtetezi wa mwananchi. Na mfano Mheshimiwa Mungatana amesema kwamba katika mambo ya kitaifa ya mahindi tuliona juzi juzi tulikuwa na katika mambo ya kuongeza ushuru ya VAT katika mambo ya mafuta, ambapo wananchi wote, of course, pengine rais alikuwa na wazo nzuri na watu wakamuelewa, kiongozi wa upinzani Raila akamuunga mkono. Lakini kama na sasa yeye pia pengine Raila pia alikuwa katika hali ngumu, hataki kumuonyesha ya kwamba tumefanya handshake na bado nalipinga wazo lako.
Wazo za Naam.
Lakini kama tungelikuwa na kiongozi wa upinzani yule ambaye unataka kuunauliza anahapa awe mtu wa aina gani, huyu ambaye tunasema amepigiwa kura kama uchaguzi uliopita, Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa na kura about 6.7, 6.8, karibu milioni 7, watu ambao walikuwa wanasema wanampendelea yeye awe ndio kiongozi wake. Hawa ni watu wengi sana. Na kama ana watu kama hawa ambao wanamwenzi na kumuona kama kiongozi wao, ikiwa yeye ni namba 2 na awe katachukua nafasi yake katika upinzani house, iwe kwamba haitategemea uzuri ama nia safi ya Mheshimiwa Rais atakayekuwepo ama kiongozi ambaye ameshinda.
Naam. Naam. Naam.
Na akiingia katika ile nafasi, vile Mheshimiwa Mungatana amesema, awe ni mtu ambaye atapatiwa heshima yake na hedhi ya kulingana na ofisi yake.
Naam.
Awe atakuwa na maadvisors wake ambao wataweza kufanya research na kumshauri katika mambo mbalimbali ya kitaifa. Awe ni mtu pia vile vile ambaye atakuwa na maadili kama kulingana na chapter 6 ya constitution yetu, ya kusema ya kwamba akikiuka Maadili haya, awe ataingia kule kujinufaisha mwenyewe na awe hata kuwa na kazi ambayo anafanyia mwananchi, yeye anaweza pia kung'olewa mamlakani, kama vile rais anaweza kung'olewa, kama vile naibu wa rais anaweza kung'olewa, kama vile mawaziri wanaweza kung'olewa wakikiuka maadili ambayo waliowekewa.
Ya constitution. Naam.
Na la mwisho niseme ya kwamba tumeona katika wakati mwingi, wakati viongozi hawa wa upinzani wamekuwa wakiongea, wanaongea aidha wakiwa kwa street wakiita maandamano, na ndio vile tunasema wazo letu ni kwamba wakipatiwa nafasi katika bunge, wawe pia vile vile watakuwa katika bunge,
Wasiende kwa maandamano, waende kwa bunge.
itakuwa mswada ule wa maandamano wanaopeleka bunge. Na pia wananchi wengi watasema ya kwamba itakuwa imeongeza mzigo ama imepunguza. Sisi tunasema ya kwamba nominated wengine wanaweza kupunguzwa kusudi hawa wawe hapo, ama pia kuondolewa ili hawa wawe nafasi ya kufanya uwakilishi wao inavyostahili na kulingana na sheria.
Shikilia hapo. Ni kipindi Siasa za Kanda na tunachukua mapumziko kidogo. Tunaye Bwana Danson Buya Mungatana ambaye anajulikana kama Mlamamba, yuko hapa katika studio za Nairobi. Vile vile tunaye ndugu Kevin ambaye ni mwanabiashara, hali kadhalika Balozi Isaac Njenga. Huko Tanzania tunaye Bwana Patrick ambaye ni kiongozi ama mwenyekiti wa baraza la Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Tunachukua mapumziko kidogo, lakini tarejea kwa muda usiokuwa mrefu. Mimi ni Paul Nabiswa.